Habari, leo nakwenda kukufundisha namna gani kuruhusu YouTube app kwenye Android yako ambapo huwezi ukaikuta, utaikuta tu YouTube Go ambayo ni hii hapa. Kitu unachotakiwa kwenda kufanya wewe ni kuingia kwenye setting, ambayo setting yetu ni hii hapa, setting. Baada ya kuingia kwenye setting, unachotakiwa kufanya wewe kwenda kwenye app and notification ambayo ndo hii hapa. Baada ya hapo, ukishaingia kwenye app and notification, utakuja mpaka chini, utaingia kwenye advanced, utaingia kwenye advanced ambayo ni hii hapa. Baada ya kuingia kwenye advanced, utaingia kwenye advanced. Ukishaingia kwenye advanced, utaona kuna maneno haya hapa, kuna notification, kuna app permission, kuna default app na kuna special app access. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni kuingia kwenye default app ambayo ndo hii hapa. Default app yetu ni hii hapa. Baada ya kuingia hapo, utaingia. Ukiingia hapa utakuta app ya YouTube. Unachotakiwa kufanya wewe ni kuingia kwenye open link. Kwenye open link. Baada ya hapo utakutana na instant app ambazo tayari nishaziruhusu. Utaingia kwenye instant app preference. Hapa tayari unachotakiwa kufanya wewe ni kushuka chini na kutafuta app ya YouTube. Baada ya hapo utaingia kwenye clear default ambapo mimi tayari nishairuhusu app yangu ya YouTube, ambapo clear default yenyewe ni hii hapa. Hapo utaingia, lakini mimi nisha default app yangu ambayo nishairuhusu app yangu. Kwa hiyo baada ya kufanya hivi utaikuta app yako ya YouTube ambayo ni hii hapa. Utaikuta app yako ni hapa. Kwa hiyo utakuwa umefanikisha kuipata YouTube app na kuweza kufungua channel yako. Usisahau kusubscribe channel yangu and like. Thank you.
Viazi kilo 1400.